Sana ndugu mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ametukutanisha leo katika eneo hili la Nakapanya. Tarafa ya Nakapanya ni miongoni mwa tarafa nne zilizopo katika jimbo la Tunduru Kaskazini. Tarafa hii ina kata 8 kati ya kata 24 zilizopo katika jimbo letu la Tunduru Kaskazini. Tunduru Kaskazini safi. Ndugu mgombea na ndugu viongozi wote, tuko hapa leo kwa ajili ya kuomba wananchi wetu waendelee kuamini na kuchagua viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Tumchague Mheshimiwa Rais wetu kwa kura nyingi, tumchague mbunge kwa kura nyingi, lakini tuchague madiwani wetu kwa kura nyingi sana. Nakapanya safi. Ndugu mgombea wetu, naomba nieleze mambo machache ambayo yamefanyika katika jimbo hili la Tunduru Kaskazini na hususa katika tarafa yetu ya Nakapanya. Iko miradi mbalimbali ambayo imetekelezwa na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa usimamizi wako wewe mgombea wetu katika kipindi hiki tunachomaliza muda wake. Naomba niseme kwa ufupi sana. Taarifa hii imepokelewa na kutekelezwa miradi 100 yenye thamani ya shilingi bilioni 7.1. Miradi hii imeunganisha miradi mbalimbali ambayo imetekelezwa na nitaisema kwa uchache kwa ajili ya muda. Tunayo miradi ya elimu ya awali msingi bilioni 2.2 imejenga miundombinu mbalimbali ya msingi, madarasa na matundu ya vyoo na nyumba za walimu. Lakini tunayo elimu sekondari imetekelezwa miradi 42 ya sekondari, ujenzi wa shule mpya za Namakambale, Tinginya, Majimaji. Lakini kipekee mheshimiwa, naomba nikushukuru sana kupitia miradi ya afya. Katika jimbo letu pia tumetekeleza miradi mbalimbali ya afya. Kiasi cha shilingi bilioni 780 zimetumika katika kutekeleza miradi hiyo. Na miongoni mwa miradi hiyo tumejenga hapa jengo la upasuaji na mama na mtoto, kuwezesha akina mama wanapopata tatizo ili wapate huduma hii kwa urahisi. Ninakushukuru sana na wananchi wa Nakapanya watakuwa mashahidi. Nakapanya safi. Lakini pamoja na hivyo tuna miradi ya barabara ambayo tumetumia bilioni 193 zimejenga barabara ya Mkowela Tinginya Ngapa kuiwezesha kupita kwa wakati. Aidha, naomba serikali ihakikishe barabara zinazounganishwa mkoa wa Ruvuma na Lindi iweze kupitika kwa wakati. Tunakushukuru sana mama yetu kipenzi kwa miradi hii ambayo imetekelezwa. Tunayo miradi mingi na fedha nyingi tumepata katika jimbo letu, lakini kwa haraka haraka nisingeweza kuisoma miradi yote, lakini itoshe kwamba nimesema kiasi cha pesa ambazo tumezipata. Lakini kwa ajili ya muda pia naomba nikushukuru sana mama yetu kipenzi. Sisi wananchi wa tarafa hii ya Nakapanya ni miongoni mwa wananchi ambao tunalima zao la korosho, na tunafahamu korosho ni miongoni mwa zao ambalo linalipatia pesa taifa letu. Naomba kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu, na wananchi hawa watakuwa mashuhuda, tumekuwa tukipokea salfa ile ya bure tunapewa sisi wananchi kwa ajili ya kuendeleza zao la korosho. Korosho safi. Uko ushuhuda kabisa, kabla ya zoezi hili pengine uzalishaji wa korosho ulikuwa chini, lakini baada ya zoezi hili la kupata salfa bure, sisi tumeendelea kuzalisha korosho na tukuahidi mama yetu tutaendelea kufanya vizuri. Jukumu letu ni kukuombea wewe uendelee kuwa na afya njema, na inshallah kwa Mwenyezi Mungu akujalie nafasi hii ushinde kwa kishindo. Mama Samia safi! Mama Samia safi! Niwaombe sana sana wananchi wa tarafa hii ya Nakapanya na kata zake, tuendelee kutoa kura nyingi kwa viongozi wetu wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, ili tuendelee kutekeleza miradi ambayo imesalia. Mama unaweza, tunakuamini, tunakutakia kila laheri. Asante sana, naomba kura nyingi kwa Mheshimiwa Samia.
Tumetoka mbali, tumemfuata Samia.
Samia safi! Chikambo safi!
Tumetoka mbali, tumemfuata Samia.
Madiwani safi! Asante sana mama, utapata kura nyingi, hakuna shaka, tunakuhakikishia.
Haya,
Asante kwa kunisikiliza, nawapenda sana.
nashukuru ndugu mwenyekiti wa mkoa, karibu, kwa sababu tuko wilaya ya mwisho, uweze kusema neno katika mkoa wako. Karibu.